Soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukiwa leo katika sehemu ya mwisho katika kumalizia nukta zilizobakia katika umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kuwa nukta ya saba katika umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa inasaidia katika kutengeneza shakhsia ya Kiislamu, personality ya Kiislamu, identity ya Kiislamu. Kwa sababu leo ikhwata alkiram, tutakubaliana kwa njia moja au nyingine, kuna mila ya kiulimwengu ambayo kwamba inakuwa ni yenye kulazimishwa juu ya walimwengu wote, imma wawe wanajua au hawajui. Mpaka leo waweza ukaona Muislamu au waweza ukawaona Waislamu, lakini ile njia yao ya tafkir, njia ya kufikiria na njia ya kureason na vile ambavyo kwamba wanatekeleza mambo ikakushangaza mpaka ukashangaa Uislamu wao uko wapi. Utaona leo nikah itafungwa msikitini na kutafanywa katika kila jambo ambalo kwamba la kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu amri yenyewe ni amri anayoifurahia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lenyewe ni jambo ambalo kwamba tumeamrishwa juu yake, tukakokotezwa juu yake, ikafungwa hapa msikitini. Ahbab, kule majumbani na kule holini, yanayofanyika mengi hufuata mila ya Kiislamu kweli? Mara nyingi sawa. Kwa kusikitisha, hayafuati mila za Kiislamu. Sasa mtu ajiulize, huwa yafuata mila gani na imekuwaje leo mpaka Waislamu wafuata mambo fulani ambayo kwamba si ya Kiislamu bali yagongana na Uislamu? Kwa sababu utaona maskini binti miaka yake yote kuanzia mbaleghe mpaka yuaja yuolewa, amemtii na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, na wazazi wake bila shaka walimkokoteza juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yudnina alaihinna min jalabibihinna, alafu yuaja yuatolewa stara yake katika siku ya jambo linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi kama hiki. Leo ni mfano tutatoa, utaona katika matanga ya Kiislamu ni tabia zimeanza, hazijazagaa, lakini huwa zaanza polepole, kisha alafu yaenea, kisha alafu yachukuliwa kawaida, mpaka yule anayekanya ndo atashangazwa. Waislamu leo utaona katika matanga huvaliwa madera sare. Mkweli ni urongo? Baadhi ya mambo yapo ama hayapo katika kuondokea watu wakawa wakenda wakapigana masare. Ama katika dua, baada ya fatra fulani imepita, yuombewa dua, watu utasema waenda katika sherehe, wala sio kana kwamba yale mauti ni ukumbusho kwetu sisi ya kuwa pia sisi tuko katika njia hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna matatizo ya kimila, njia za utekelezaji, reasoning baina ya umma wa Kiislamu na mila hizi Hufanyiwa kampeni, hulindwa na kufanyiwa kazi kwa nguvu. Kwa hiyo leo sisi kama Waislamu utaona kwa masikitiko twajua zaidi juu ya wanamziki na labda wachezaji wa mpira na michezo tofauti tofauti kuliko vile tunavyowajua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko vile tunavyomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko tunavyowajua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shika Muislamu mmoja umwambie akutajie manabii 10 katika anbiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, 10. Aanze moja, mbili, tatu, nne, tano mpaka 10. Angalia kivumbi, utasikitika. Mnarani huu si mujtama ujao Waislamu. Nenda kwa mmoja baada ya mwingine, alafu rudi, geuza kibao, mwambie akutajie first 11 ya timu tatu tofauti. Atakutajia mpaka yule ambaye kwamba yuastahiki kuwa badili ya mwingine. Atakutajia ile first 11, alafu atakwambia kuna mchezaji ambaye kwamba mbora kuingia hapa, huyu hapa hafai. Kwa hiyo huyu hajui first 11 peke yake, yajua mpaka na mareserve kule ambao kwamba wako kule hata hawajaingia katika squad ya watu 23, yawajua pia, yajua mpaka maplayer ambao kwamba wako katika under 21 pia. Huyu huyu mwambie nitajie masahaba ashru mubashiruna bil janna, wale waliobashiriwa pepo 10 kina nani? Na huwa sisi tuona kama ambaye katika makosa makubwa sisi huwa twafanya, huwa tuona kama ambaye yametokea bahati mbaya, mambo ambayo kwamba yamepangwa yakafanyiwa kazi na yaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ikhwata alkiram, katika hali kama hii, njia ya kuweza kutibu maradhi kama haya ambayo kwamba kama umma leo tuko nayo, sehemu ya kwanza ya kuweza kutibu maradhi ni kuweza kuyatambua na kuyakubali maradhi. Kwa hiyo tushayajua na tushatambua. Je, tiba ni gani? Sehemu ya kwanza ya tiba mojawapo ni kuwa na masomo ya undani ya tarehe ya Uislamu, watu kuweza kujenga hamu kubwa ya kusoma historia ya Uislamu na ndani yake wapate kusoma anbiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapate kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba radhiyallahu anhum pamoja na maisha yao kiujumla, na kisha baada ya hapa tarehe ya Kiislamu baada ya hapa, kwa sababu ikhwata alkiram, wale waliotangulia ni kitovu, sisi ni extension, sisi ni mwendelezo wa umma, sisi si watu tofauti. Kuna msemo wa Kiswahili kuutumia sawa huwa ni kuutumia ndani ya Uislamu. Mwacha mila, mwacha mila ni mtumwa. Kama wewe utaacha asili yako, basi utakuwa mtumwa wa mila zingine. Kwa hiyo njia pekee ambayo kwamba twaweza tukashikilia katika huu msemo na ukawa uko sawa ni Uislamu, kwa sababu Uislamu sisi ndiyo mila yetu, na mila yetu hii Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuifanya ni pana, ina heshima kubwa, mpaka mila haiambiwi tu ni ya kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema millatu abikum Ibrahim. Kwa hiyo huu Uislamu wetu ni kuanzia babu yetu Ibrahim alayhi salam. Hawa ndio wazee wetu. Kwa hiyo hata Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumzia huu umma, Allah subhanahu wa ta'ala ataanza kutaja Nabii Allahi Nuh alayhi salam, atakuja atataja Shuaib, Atakuja atataja Musa, atakuja atataja Ibrahim, Ismail, Yaqub pamoja na kizazi chake, atataja Isa, kisha mwisho kutatajwa mpaka na mama yetu Maryam alayha salam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na huu umma wenu ni umma mmoja. Kwa hiyo sisi ni extension ya kuanzia anbiya, twatembea katika njia yao, na ni tukufu iliyoje njia kama hii ambayo kila siku katika swala twamuomba kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu awaneemesha katika anbiya, shuhada wasalihun. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia kama hii. Kwa hiyo ni njia ambayo kwamba ni tukufu. Tunapozungumzia Uislamu leo, hatuzungumzii suala la juu juu tu, bali sisi ni sehemu ya umma ambao kwamba ni umma uliomtukufu. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Na sehemu ya pili katika kutibu maradhi kama haya, kwa hiyo sehemu ya kwanza ni mtu kujifunga na tarehe yake, kuweza kuitambua historia yake, kuweza kuwajua wazee wake, ili ndiyo yeye aweze kujitambua ni nani. Kwani mtu leo akija akiulizwa, kwa mfano mtu ameulizwa, wewe ni mkabila gani? Mimi ni Mgiriama, mimi ni Mkauma. Huwa yuamaanisha kina nani? Wazee wake. Yaani akisema hii ndio asili yangu katika kabila, huwa yuamaanisha wazee wangu. Ushanifahamu? Kwa hiyo tukija katika asili yetu sisi ni Uislamu na tarehe yetu wale waliotangulia katika Uislamu. Kwa hiyo wao ndio tarehe yetu, ndio historia yetu sisi ya kihakika, historia ambayo kwamba ya wahuja kwetu sisi hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu ataingia peponi kwa ajili ya Uarabu. Angeingia Abu Lahab ambaye kwamba ni Mquraish, wangeingia kina Abu Jahal ambao kwamba Makuraish, lakini peponi kuna Bilal ambaye kwamba ni Mhabashi. Kwa hiyo Uarabu hauingizi mtu peponi, Ubajuni haukutii peponi, Ukauma haukutii peponi, Ugiriama haukutii peponi. Ni Uislamu Mwenyezi Mungu atauangalia. Kwa hiyo ni muhimu kiasi gani Uislamu kwetu sisi na tarehe ya Kiislamu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kujifunga na historia na tarehe yetu sisi kama umma wa Kiislamu. Ama nukta ya pili ni Muislamu kujifunga na umma wa Kiislamu kiulimwengu. Kitambulisho chako cha kimaeneo kisivuke kitambulisho chako cha Kiislamu. Uislamu waja juu ya kila kitu. Kama tulivyotaja, kitambulisho chako cha Uislamu ni hujja kwako wewe hata baada ya wewe unkuwa mifupa, hata baada ya wewe umeondoka na kusahaulika, kitambulisho chako cha Uislamu kitakuokoa mpaka ile siku ambayo kwamba tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asili tofauti tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ili iwe rahisi kufahamikiana. Bana, namtafuta Ali, Ali yupi? Ali yule kijana Msomali mweusi. Mtu atajua mtu fulani. Leo ingelikuwa sote, ingelikuwa sisi ni wa kabila fulani, ingelikuwa waweza vipi ukamtambua mtu? Umuhimu wake ni katika kutambuana tu. Lakini asabia ni jambo ambalo kwamba Uislamu ulikuja ukafuta na kujalia kitambulisho chetu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, sisi ni Waislamu tu. Kwa hiyo Muislamu leo ndugu yake ni Muislamu popote atakapokuwa, yuko Britain, yuko USA, yuko Somalia, yuko Sudan, yuko Palestine, yuko Suria, huyu ndugu yake Muislamu anapopatwa na matatizo kule, atakaniwa hili jambo limpeleke mbio aliyoko Kenya, kama ambaye liko ndani ya nyumba yake hapa Mnarani. Kumbe nyumba yake iko sawa, lakini ndugu zake sehemu fulani.
Kwa sababu hawa ni ndugu zake, hawa wana asili moja kama yeye ya kiakida. Hii hujalia kumjenga mtu, kumlinda mtu aishi katika mila ya Kiislamu, aishi katika mwenendo wa Kiislamu. Na nukta ya nane, ikhwata alkiram, ni kuwa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake tu ni ushahidi wa ukweli wa utume wake. Yaani usome sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam utatambua moja kwa moja ya kuwa huyu bwana bila shaka yeye alikuwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muujiza mkubwa aliopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam nini? Al-Quran, mu'jizatun khalida, muujiza wa milele, kwa sababu umetoa challenges tangu wakati huo mpaka leo zimbakia challenges. Wameshindwa washairi mahiri wa Kiarabu seuze leo, sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema kama itakuwa wanashaka, kama mnashaka hata kidogo kwa yale ambayo kwamba tumemteremshia mja wetu, fatu bisuratin min mithli, toeni sura moja mfano wake, itaneni kila mmoja, msaidianeni wasomi nyote, toeni sura moja peke yake, si Qur'ani mzima, sura moja. Wa in lam taf'alu, kama hamtoweza, kisha Mwenyezi Mungu awapajibu walan taf'alu, na wala hamtoweza. Fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, uogopeni moto. Kama hamtoweza basi kubalini ya kuwa haya maneno ya Mwenyezi Mungu na huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ili msipate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo miujiza tofauti tofauti ambayo kwamba amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ukija katika maisha yake tu peke yake ni miujiza ya kutosha. Kivipi? Ubwana ameishi maisha yake mpaka amefikia kiwango cha miaka au umri wa miaka 40. Maisha aliyoishi maisha ya kawaida. Kitu cha kujitokeza katika maisha yake haya 40 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia yake mzuri ya hali ya juu, lakini hakuwahi kuonyesha kutaka kuwa mtawala wala kutaka kuongoza wala kuwa na athari kwa watu. Alikuwa yuishi maisha yake kama kawaida. Kisha ghafla baada ya kufikia miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana kama huyu yualeta mageuzi ya kiulimwengu ambayo kwamba hayajawahi kuwepo. Kufikia 40 years, hiki ni kinaya ikhwatal kiram, hii ni irony, si jambo ambalo kwamba ni la kawaida. Huu ni miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yuajua kuandika wala kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu huyu ndio akaleta kitabu katika huu ulimwengu, akaja na kitabu ambacho kwamba hakina mfano wake, nidhamu na katiba ambayo kwamba hakuna uadilifu mfano wake. Ikhwata alkiram, ukija ukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona vitu vingi haviingiliani kiakili, isipokuwa tukubali ya kuwa huyu bwana ni mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa yuwapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa akipata msaada moja kwa moja wa Allah subhanahu wa ta'ala, la sivyo ni mambo ambayo kwamba hayaingii akilini. Kuna bwana mmoja ameulizwa swali, wewe kwa nini Muislamu? Mitaani jamaa, wewe kwa nini Muislamu? Akaambia mimi Muislamu kwa ajili kuna bwana Alikuja katika huu ulimwengu akadai yeye ni mjumbe ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa tumuamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumuamini yeye kama mjumbe, na kitabu akaja nacho kama hichi. Akaambia sasa kuna masuala matatu. Huyu bwana ima ni mrongo, ama huyu bwana labda alikuwa akili zake hazipo sawa, ama huyu alikuwa kweli. Akaambia sehemu ya kwanza tuseme alikuwa ni mrongo. Mtu hudanganya ili afanye nini? Mtu hudanganya ili anufaike. Hakuna mtu yuadanganya ili apate tabu. Mtu hudanganya anufaike. Mtu hutapeli watu apate yeye manufaa. Lakini ukija ukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wake walimkadhibisha, walimfanyia istihza, walimpiga vita, akapitia hali ngumu pamoja na masahaba wake. Sasa iweje akawa mwenye kukakamia jambo ambalo kwamba ni urongo, apitie tabu zote hizi? Haiwezekani. Kwa hiyo haingii akilini alikuwa mrongo. Ama huyu bwana labda akili zake alikuwa si sawa. Akaambia mtu ambaye kwamba akili zake si sawa, anapoendelea na yale maneno yake, hali yake huwa yawa mbaya zaidi au hali yake huwa ni mzuri? Bila shaka mtu ambaye kwamba huanza uchizi huanza polepole mazungumzo mpaka mwisho ikawa hashikiki tena. Lakini huyu bwana mambo yake alikuwa sawa sawa, mambo yake yalikuwa soba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hakuwa mwendazimu. Ilichobakia ni mkweli. Huyu bwana alikuwa kweli ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mjumbe wa haki. Bwana akamwambia ndio maana mimi Muislamu. Na hii yote yaletwa na nini? Bila shaka hawa ni watu, huyu ni mtu ambaye kwamba yuaisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuajua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhumiwa ya kuwa ni mrongo, alituhumiwa ya kuwa yeye ni mwendazimu, sahiru majnun. Haiwezekani kwa mtu ambaye kwamba hawi ni mwenye kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ikhwata alkiram, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ni katika dalailun nubuwa, kwa sababu mtu aishi kwa miaka 40 kisha ghafla awe ni kiongozi wa dini, awe ni kiongozi wa kisiasa wa kuangalia raia, awe ni kiongozi wa kijeshi, awe ni kiongozi wa familia ambayo kwamba ni kubwa. Leo utakuta mtu mathna tu ameongeza mke wa pili, alalamika kweli kweli bana. Ah bana, si mchezo bana, ah, si mchezo, enda mbio. Mtume sala sallam alikuwa na wake 11 na hii nyumba yote ikawa mwenye kuisimamia. Kwa hiyo mtu akawa ni kiongozi wa familia kama kubwa kama hii, ni mwenye kufunza sheria na katiba, ni mwalimu, ni imam na kadhalika, katika majukumu ambayo kwamba alikuwa akiyabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya mtu ayafikie na kuyatekeleza kwa miaka 23, hili ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, kwa sababu yote haya utaona katika maisha ya mtu ni karia mzima. Mtu kuitwa ni imam, basi amesoma kuanzia mwanzo, akawa mwenye kufuatilia, akawa ni mwenye kutrainiwa na akaishi maisha yake, hawezi akabeba jukumu lolote lengine. Mtu kiongozi wa kijeshi, basi ni maswala hayo, ni karia yake mzima. Mtu kuwa mwalimu kuanzia mwanzo ya kutayarishwa mpaka akisoma maisha yake yote ni karia ya maisha mzima. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekusanyika kwa yeye mtu mmoja, na haya tupelekea katika nukta yetu ya kuwa darsa yetu kama hii twasoma maisha ya mtu bora zaidi katika ulimwengu kama hii aliyewahi kuishi. Hakuna juu yake mwanadamu yoyote katika waliotangulia na watakaokuja bora zaidi yake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa njia yoyote, ikhwata alkiram, ambayo kwamba utataka kumuorodhesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye atatokeleza kuwa bora tu. Utaona kuna bwana mmoja mwandishi wa Kimarekani aitwa Michael Hart.
Michael Hart aliandika kitabu 100 Most Influential People That Ever Lived in History, watu 100 wenye athari zaidi waliowahi kuishi katika tarehe ya kiulimwengu, na alomweka namba 1 ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana si Muislamu na yuandika baina ya mujtama ya watu ambao kwamba si Waislamu. Mtu wa kwanza amemweka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amewasoma watu wote katika tarehe, lakini hakuwa na namna isipokuwa kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo mtu wa kwanza. Na katika mukaddima wa kitabu chake kama hiki alikuwa ni mwenye kutaadhara, akiwaomba udhuru wasomaji wake, akisema ya kuwa katika kitabu changu kama hiki kumchagua Muhammad kuongoza katika listi hii ya watu 100 wa juu zaidi walokuwa na athari kubwa zaidi katika maisha kama haya katika taarikhi ya kimaisha, yaweza ikashangaza baadhi ya wasomi na baadhi wanaweza wakauliza kwa nini mimi nimweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema lakini huyu bwana ndiyo mtu pekee katika tarehe ambaye kwamba aliweza kusimama juu zaidi na kufanikiwa katika sehemu ya kidini na sehemu ya kisekula na maisha ya kawaida. Asema ni kwa ajili ya mafanikio yake makubwa kama haya yaliyochanganya baina ya dini na maisha ya kawaida, ndio ikawa sina namna isipokuwa kumweka yeye ndiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuongoza listi kama hii katika watu wote waliopita katika tarehe. Hakuna namna nyingine, hakuwa na namna nyingine. Utamweka nani mwingine juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utapata hujja gani ya kumsimamisha yoyote mwingine juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hata katika sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam utoe moja moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu, alafu uchukua hadithi moja tu ya yule bwana ambaye kwamba amesimama katika safu kisha akachemua alhamdulillah, kisha nkuja akaregesha nini, yarhamkallah, mpaka watu wakashangaa, huyu bwana mvipi? Amaliza swala jamaa amepanic. Sawa uwe katika safu hapa, alafu simu yako iite mziki, utapanic, maana kila mmoja yukuangalia huu namna gani huu ndani ya msikiti. Mtume swalla sallam akamuita akamwambia, hii swala yetu haisuluhu isipokuwa kwa takbir na tasbih na tahlil. Sijawahi kuonapo mwalimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakunitusi, hakuwa akamwelekeza tu kwa uzuri. Wewe angalia tabia zetu sisi tunavyoelekezana. Wewe njoo upate mtu yuko jua pale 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 sehemu ya kutawadha, atafanya nini? Hapa msikitini hapa takwa hapa, atafanya nini? Atapigwa, atapigwa, atatukanwa, atapigwa. Wewe unaingia hapa msikitini ungojwa pale sehemu ambayo kwamba watu watawadha. Mtume saa sallam alifanya nini? Ah, jamaa msimpige bana, mwageni maji. Twaweza sisi? Mimi hapa siwezi. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika upande wa kijeshi, angalia Ghazwatu Badr, angalia anavyoshauriana na masahaba wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ankuja na jeshi katika uwanja wa Badr. Mmoja katika masahaba wake amuuliza, ya Rasulullah, wahyun unzil am harbun wa makid, sisi kusimama na maji kuwa mbele visima vya Badr ni wahyi unteremsha ya Rasulullah, ambao kwamba wahyi sami'na wa ata'na, am harbun wa makid, ama ni vita tu na mipango ya kivita? Bal harbun wa makid. Akamwambia basi ya Rasulullah, ni bora kwetu sisi tukajalia visima vikawa wapi? Nyuma yetu, tupate sisi maji tuwanyime wao maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Akageuza mpango mzima kwa ushauri wa mmoja.
Katika wanajeshi wake. Kwa hiyo utoe sekta moja moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora. Na hii yatuleta moja kwa moja katika kuwa maisha ambayo kwamba twayasoma katika darsa yetu hii ni maisha ya Al-Mustafa, Kiingereza yaitwa the chosen one. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni the chosen one, Al-Mustafa min khalqih, aliyechaguliwa kutokamana na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, best katika kila jambo. Imagine Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi, na hata asichoshwe katika uumbaji wake, walam ya'ya bi khalqihin, aje alete mwanadamu ambaye kwamba huyu ndiyo mwanadamu best, wewe wadhani atakuwa wa namna gani? Na ndiyo haya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyasoma peke yake vile alivyokuwa akiishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, itakujenga wewe thika zaidi juu ya ukweli wa utume wake. Na nukta zingine nyingi zipo katika umuhimu wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tutakomeka katika hizi nane, na insha Allahu taala Jumamosi inayokuja Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima kwa taufiki yake, tutataja mwanzo katika vitabu ambavyo kwamba vitasaidia katika mkusanyo wa maelezo haya ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambavyo kwamba vilikuwa ni vyenye kutumika kukusanya maelezo kama haya, na tutakuwa ni wenye kuanza mwanzo kabisa, na insha Allahu taala tutaanza chini kabisa, katika kitovu kabisa, tutarudi mpaka kuanzia mwanzo wa Ibrahim alayhi salam, kwa sababu hii ndiyo kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na taeleza kivipi mpaka wakaja kwa Makureish, kisha kwa kiasi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikia mpaka mwisho. Na tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairal jazaa.